Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Hapo Simba tunaona inakosa baadhi ya mastaa wake, lakini Simba inapocheza katika uwanja ule inakuwa katika kiwango cha hali ya juu pamoja na ikichangiwa ubora wa wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa Mbeya City nafikiri ni kuwaheshimu Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kwa upande wangu on paper naweza nikasema Simba anaweza kushinda, lakini mchezo ukiuangalia kwa uhalisia ni kwamba kila timu inahitaji alama katika mchezo huu. Mbeya City yupo katika timu ambazo zinaweza zikacheza playoff mpaka hivi sasa eneo alilokuwepo, lakini Simba anahitaji kuendelea kujitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kupata ubingwa. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho nafikiri utakuwa mchezo mzuri sana na wa kuvutia, kwa sababu tumeziona timu ambazo zinatoka mikoani hivi sasa zinapokuja katika uwanja wa Taifa zimekuwa zikionyesha ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo mchezo wa kesho nafikiri utakuwa ni wa ushindani, japo on paper na ipa Simba ambayo ni bora kuliko timu yoyote katika ligi yetu hivi sasa.
Bana, huo ni msimamo wako bana, hiyo hajathibitisha popote. Mimi nasema hivyo, hiyo Simba kwa bora, huo msimamo wako, mimi sijauthibitisha popote.
Ni kweli mimi namuunga mkono.
Ni kweli,
Eh?
Namuunga mkono, ni kweli kabisa.
ni kweli,
Ukweli upo wapi?
Kama aliangalia mchezo wa jana Mwadui na Yanga,
ukweli
Eh.
atajifikiria mara mbili maamuzi yake.
Kwa hata Mwadui ni bora na maanisha sia. Eh.
Sio? Yaani angeona ule mchezo, kwani tulijua Yanga watasafa vile kupata
Yanga kwa hivi sasa huwezi ukaweka katika mizani sawa na klabu kama Simba Sports Club,
Yanga ndio hawako vizuri kama Simba, lakini Mwadui na Yanga ni sawa.
ndio.
Hazifanani, lakini ninachomaanisha ni kwamba ubora wa Simba ambao anao hivi sasa, tumeiona Simba katika mchezo uliopita dhidi ya tuzungumzie kwanza mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania kule Mwanza.
hasa katika uwanja wa Taifa.
Simba haikuwa bora, tukuiona Simba ile ambayo tunaifahamu ikicheza mpira ule mpira wanaita mpira biriani, hatukuliona, lakini Simba ilipata alama tatu, kwa maana kwamba Simba inapokuwa bora inaweza kupata alama tatu, Simba isipokuwa bora inaweza kupata alama tatu. Ndio maana yangu kusema kwamba kesho Mbeya on paper kwamba naipa karata yangu Simba kwamba wanaweza akashinda mchezo wa kesho, lakini nikirudi katika uhalisia wa mchezo wa kesho, ndio maana nikasema kwamba naweka 50-50 kwa sababu Mbeya City anahitaji alama kama si moja alama tatu anahitaji ili kuendelea kujitengenezea mazingira mazuri. Kama akipata alama tatu, unamwona anatoka katika alama nafasi aliyokuwepo kama sikosei ya 16, anaenda mpaka nafasi ya 10 ambayo yuko Mtibwa.
16.
Kwa hiyo Mbeya City anahitaji alama tatu kesho. Simba alkadhalika pale juu anahitaji alama tatu aendelee kutengeneza alama 73 ambazo atabakisha alama tatu kujitangazia ubingwa. Kwa hiyo ninaposema Simba bora, ubora wake ni kwamba ameshachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, na msimu huu tunaona amebakisha ukucha kwenda kuchukua ubingwa huo, na ukimtazama alifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, na Simba ni uko bora zaidi katika uwanja ule ambao anaenda kucheza kesho, na hajafungwa na timu yoyote kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo upande wangu katika upande wa makaratasi naipa Simba
Unaipa Simba kwa upande wa makaratasi.
makaratasi na si uwanjani.
Haya bana, shukran sana bana. Ligi kwa upande wa ligi daraja la kwanza kwa upande wa kina mama kwa